Alitoa chumvi, aliweka chumvi na akafanya na profeti. Sawa sawa, eh? Angalia, leta leta. Ilikuwa ni chumvi, sema chumvi. Chumvi, sema chumvi. Alafu akachukua ile chumvi, eh? Akasema kuanzia leo sitazaa mapooza tena. Kila kitu nitakachogusa kitakuwa kizima. Na Biblia inasema ikawa vile kuanzia siku ile. Wangapi wanaliamini hilo neno?
Amen.
Sasa mimi sikulazimishi, sawa sawa, eh? Ukitaka sawa, lakini mimi ninachotaka usizae tena mapooza. Amen. Na kuna watu watapona kabisa leo, miili yao haitakuwa na mapooza tena. Haleluya. Hapa kuna kansa zitapona, kuna magonjwa yatapona, kuna mapepo utaona hayatasogelea hii. Sawa sawa. Eh? Kwa nini? Kwa sababu haya mapepo ndio yanaleta mapooza kwenye maisha ya huyo mtu. Sawa sawa. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya hii chumvi. Hii ni chumvi, ninaitakasa kwa jina la Yesu. Ni ishara ya kinabii kwamba hatutakuwa na mapooza mwaka huu kwenye kazi ya mikono yetu wala kwenye miili yetu, kwenye damu mapooza yafe, kwenye ngozi, kwenye nyama, kwenye mifupa mapooza yote yafe. Kila atakayeweka chumvi kinabii na kutamka kwamba hatazaa tena mapooza mwaka huu na kuendelea, asione tena mapooza katika jina la Yesu Kristo, amen. Kama unataka kuja kuanzia kule nyuma, unaweza kuja.